Ulimwengu wa roho kuna watu wanawekewa zege hawapenyi, lakini kwa ibada ya leo wanapenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kristo aliye hai.
Haleluya.
Yes, amina.
Lakini pia Bwana akaweka neno kwa ajili yangu mimi mwenyewe, lakini pia na kwa ajili yako. Leo tutajifunza kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu.
Yes.
Ndani ya neno la Mungu kuna sauti.
Ndiyo mama.
Sauti, kuna sauti ya Mungu, lakini kuna sauti ya shetani. Ili tujue wewe ni Mkristo ambaye ni mtu mzima kiroho, kipimo cha kwanza tunakuangalia kama unajua kupambanua. Asubuhi tumejifunza kupambanua roho, kuweza kupambanua kama huyu ni Mungu anaongea au ni shetani anaongea, au ni akili zako zinaongea, au ni mwili wako unaongea.
Ndiyo. Yes.
Ukijua kupambanua hizi sauti, wewe ni mtu mzima kiroho, haubebwi bebwi na upepo upepo, maana ndani yako kuna sauti ya Mungu unaijua.
Amina.
Kitabu cha Matendo sura yake ni ya 22 kuanzia mstari wa 6 na kuendelea. Biblia inasema, ikawa alipokuwa akisafiri akikaribia Dameski wakati wa adhuhuri, ghafla nuru kuu ikatoka mbinguni ikamulika pande zote. Nikaanguka nchi, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Nikajibu, wewe unani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyekuwa akisema nami. Nikasema, nifanye nini Bwana? Akaniambia, simama uingie Dameski, na huko utaambiwa habari ya mambo yote niliyoamriwa kuyafanya. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sauli aliuzi kanisa la Bwana. Wakati anakwenda Dameski kuendeleza mauaji ya kanisa, kulitesa kanisa, akasikia sauti, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Sauli hakuijua sauti ya Mungu.
Yes.
Sauli hakumjua Mungu.
Ndiyo mama.
Akasema, unani wewe Bwana nayekuudhi? Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi.
Ndiyo.
Biblia inasema watu waliokuwa na Sauli waliona ile nuru kuu, lakini sauti alisikia Sauli peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaweza tukawa maelfu ya watu hapa, wote tusisikie sauti ya Mungu, lakini mmoja akasikia sauti ya Mungu na akatusaidia wote.
Yes, amina.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Amina mama.
Na Mungu anaongea kwa njia nyingi. Anaweza kuongea kwa njia ya neno lake, kwa njia ya mazingira tunayoishi, kwa njia ya marafiki na kadhalika na kadhalika, ili mradi ujumbe ukufikie mahali ulipo. Haleluya.
Amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Katika ulimwengu tulionao sasa, kuna sauti nyingi duniani zinaongea. Lazima ujue kutofautisha hii ni sauti ya nani. Sauli ili ajue Ilibidi aulize, wewe ni nani Bwana?
Yes.
Akasema, mimi ni Yesu unayeniudhi. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Kukosa sauti ya Mungu ndani ya maisha yako ni kupotea, ni kuharibikiwa.
Ndio.
Maana duniani kuna sauti nyingi, lakini wewe kama mteule na mwana wa Mungu unapaswa kuijua sauti ya baba yako. Haleluya.
Amina.
Na hizi sauti nitakufundisha aina 6 za sauti. Zinamkuta mshirika, mchungaji, mtume, askofu, mtu yoyote kwenye maisha haya, hii sauti zinamkuta. Sasa ni wewe, je, una uwezo wa kupambanua huyu ni Mungu, huyu ni shetani, huu ni mwili wangu, hizi ni akili zangu, hii ni nia yangu?
Yes.
Mpe Yesu makofi mazuri kabisa.
Yes. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina. Glory.
Kiwango cha kukaa kanisani muda mrefu hakitoshi. Kinachotoshekana ni kujua sauti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukijua sauti hii ni ya nani, wewe umeshinda. Jipigie makofi. Haleluya.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utu uzima kiroho sio cheo ulichopewa na mchungaji wako. Utu uzima kiroho sio jina kubwa, sio suti kubwa.
Ndio.
Utu uzima kiroho ni uwezo wako wa ndani wa kupambanua sauti.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Nitaanza na sauti ya Mungu.